Bango hile unaloliona ni kielelezo ama alama ya maisha ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali David Musuguri, ambaye inaelezwa aliwahi kuishi eneo hili. Daily News Digital tunafunga safari ahadi kwa yaliyokuwa makazi ya Jenerali David Musuguri. Tumefika yalipokuwa makazi ya mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali David Musuguri. Nyuma yangu ndiyo nyumba ambayo alikuwa akikaa mzee Musuguri. Msiba, baadhi ya majirani wamefika hapa, twende tukazungumze nao kwa namna gani wameguswa na msiba huu na vipi wanaenda kumuenzi ama kuyaenzi maisha ya mzee Musuguri.
Mimi naitwa Steven Ngalya, mwenyeji wa hapa wa muda mrefu toka 77 mpaka leo niko hapa hapa.
Sawa. Hili jina la Musuguri wakati mwaka 77 ambao unasema
Lilikuwa bado.
kabla hapa ilikuwa linaitwa jina gani?
Kabla ilikuwa inaitwa tu Temboni. Temboni ndio ilikuwa inaitwa.
Sawa sawa.
Bwana. Alivyohamia hapa, yani katika kumaliza vita ndio akanunua eneo hili. Ndio kakaa, ndio akaanza kujenga, kumaliza, ndio kuja kuwapa kwa Musuguri, ndio akapewa jina la kwa Musuguri. Lakini ilikuwa inaitwa tu Temboni. Walivyogeuza Temboni Bwaloni, Temboni Bwaloni.
Sawa. Wewe unamfahamu mzee Musuguri kama jirani wa namna gani?
Namfahamu muda mrefu, amenisaidia mambo mengi. Nilikuwa na mke wangu anataka kujifungua na nini, na huwa ananisaidia, na anatoa gari, anapeleka hospitali. Bwana. Yaani nimeishi nayo muda mrefu, kwa mambo mengi amenisaidia.
Unakumbuka ulikuwa ni mwaka gani?
Kwenye 90 au 90. Mara muda mrefu sina kumbukumbu zaidi. Kwenye 90 naona. Sikitika sana. Basi
Maisha yake umeelezea katika namna ambayo ni mtu ambaye alikuwa anawagusa watu sana.
sana sana sana.
Umejifundisha nini katika maisha ya mzee Musuguri?
Yaani nimejifundisha na mimi niwe na kauli kama ya yule mzee. Yaani hapa wanajeshi walikuwa wanakaa hapa getini, alikuwa anawazuia watu wasipite usiku saa ngapi, lakini yeye katika binadamu mzee wa watu akasema, hii ni njia kuu, wacha wapite masaa yote mpaka saa 7 saa ngapi, wacha wapite, nyie nilindeni huku. Naona bwana alikuwa ni mtu wa watu, amekaa kule juu anawaita hamjambo jamani, anasalimiana na watu vizuri. Unaona, alikuwa mtu yani mtu wa watu, mtu wa watu mcheshi, hawezi kupita mdogo mkubwa ni wako. Bwana.